Seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah ameishtaki serikali ya kaunti ya Busia kwa madai kwamba kuna ubadhirifu wa takribani shilingi bilioni 2.3 na vilevile kunyimwa habari muhimu wakati ambapo anahitaji kuifahamu kama seneta wa kaunti hiyo. Tupate ukamilifu wa hii taarifa. Akizungumza na waandishi wa habari nje ya mahakama hiyo baada ya kuwasilisha kesi mbele ya jaji wa mahakama hiyo SW Musyoka, Omtatah amedai serikali ya kaunti ya Busia imekuwa ikimchezea shere anapoulizia stakabadhi zenye habari hizo kwa muda sasa, jambo ambalo limemlazimu kuelekea mahakamani.
Assets will be recovered. So that's what we are doing, but we must get access to this information. And I don't see why we should not access the information, unless you are hiding something, honestly. Why should you just access information? And by the way, the law requires this information to be on the website of the county government. They should be publishing it on the website. I should not be looking for, but it's not on the website. You cannot find it anywhere.
Aidha, seneta huyo amekosoa uongozi wa kaunti ya Busia kwa kile ametaja kama mapendeleo ya kutoa kandarasi bila kuhusisha umma na ofisi yake.
So we cannot just be sitting ducks and you see the way the county is being managed. Nothing is happening. Look out here how the grass has grown tall. Just outside at the headquarters of the county. You have rats living around there. So what is that? What's going on?
Hata hivyo, serikali ya kaunti ya Busia kupitia kwa katibu wake Oscar Juma na mwanasheria wa kaunti hiyo Innocent Omboko wamepuuzilia mbali madai ya Omtatah, wakisema seneta huyo hakufuata utaratibu wa kisheria kupata habari anazodai kutaka kutoka kwa serikali hiyo na kuwa wako tayari kukabiliana naye mahakamani.
What we have seen in the senator's complaint is that he has lumped together so many projects over which he's raising alleged procurement malpractices. So what we are saying is that all those things can be processed within the procurement law, and that's what the law says. Start with the Public Procurement Administrative Review Board, because the court as it sits cannot interrogate at first instance matters relating to procurement. Worse when you are raising literally complaints in everything happening in the county. How does the court address that? So we're just saying that we should follow the proper legal channels even as we address the senator's concerns. And we will if he comes forward within the confines of the law.
Serikali ya kaunti inafanyia wananchi hizi projects, ikuwe ya trailer park, ikuwe kiosk, zinajengwa kwa wananchi, kwa traders wetu. Kwa hivyo sio vyema seneta kukimbia kotini kusimamisha miradi kama hiyo kwa wananchi wetu. Hapo ni kusimamisha maendeleo, na wananchi wanataka maendeleo.
Na mtazamaji, katika swala lilo hilo.